la Samburu.
Kutoka gatuzi namba 25 tuelekee gatuzi jirani la Laikipia namba 31 ambapo mzozo wa ardhi umeibuka katika mpaka wa kaunti za Laikipia na Samburu. Gavana wa Samburu Jonathan Lati alitangaza kuwa ardhi ya Kirimon eneo la Laikipia Kaskazini ekari 44,000 inapaswa kugawiwa jamii ya Wasamburu. Ni kauli ambayo imezua mjadala mkali na hisia mseto kutoka viongozi wa kaunti ya Laikipia ambao sasa wanamshutumu gavana huyo kwa kuingilia masuala ya kaunti jirani. Sharon Nkonge ana maelezo zaidi.
Semi za gavana wa Samburu Jonathan Lati kuhusu ugavi wa ardhi ya Kirimon iliyoko Laikipia Kaskazini zimezua mjadala mkali kati ya viongozi wa kaunti za Laikipia na Samburu.
Sijui kina Konange na wengine kutoka kaunti ya Laikipia wanakuja kuambia Wasamburu Kirimon kuwa shamba ile rais Ruto amepewa Samburu ni eka 4,000. Nataka msikie mkiwa na mji. Hamwezi rudisha nyuma ile kitu president amepewa Samburu.
Semi hizo zimeibua hisia mseto kutoka kwa viongozi wa kaunti ya Laikipia.
Mimi nasema tuheshimiane. Hakuna ardhi ya Laikipia ambao haina wenyewe. Kila sehemu ina wenyewe. Kile kinastahili ni heshima. Hata kama unaona sehemu watu hawajakalia, wenyewe wako na stakabadhi zao.
Shamba yetu ya Kirimon na hiyo ya Marmar aachie mpango ifanywe na county government ya Laikipia na viongozi ya Laikipia County. Na president pia aambiwe ya kwamba shamba ambayo iko Laikipia County asiongelee na governor wa county ingine.
Madiwani wa bunge la kaunti ya Laikipia wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya ardhi Stephen Nderitu walimtuhumu Gavana Lati kwa kuingilia masuala ya kiutawala ya kaunti jirani.
Hiyo shamba ya Kirimon ni ya watu wa Laikipia, na hata kama itapewa makabila yote, sisi tuko na Wasamburu ambao wametoka Laikipia ambao wako na haki ya kupata hiyo shamba. Sisi tuko na Wamasai ambao wametoka Laikipia ambao wako na haki ya kupata hiyo shamba.
Nisikose kuongea aje, na mimi mwenyewe ndio nilitafutia Wasamburu wa shamba. Hata kama mimi ni gavana Samburu, ila watu wako Laikipia ni Wasamburu, na so long as mimi ni Samburu nitaongea maneno ya Laikipia, so long as Samburu exist in Laikipia.
Viongozi wa Laikipia wamesisitiza kuwa mpango uliopo ni kugawa shamba hilo kwa awamu mbili, ambapo ekari 34,000 zitatengwa kama eneo la hifadhi ya mazingira, huku ekari 10,000 zikitolewa kwa jamii zinazoishi katika maeneo hayo bila ubaguzi wa kabila wala kaunti.
Yetu ni ya hapa Laikipia. Sisi tutatumia ofisi ambazo zinafaa kugawa haya mashamba kwa watu wetu, hata kama ni Wasamburu, ni Wasamburu wetu katika Laikipia County.
Na alisema igawie na county government ya Laikipia, hakusema igawie na county government ya Samburu. Na kuna mipango ya kukata shamba. Tuko na chairman wetu hapa planning, ako na hizo mipango. Ikifika wakati itafika kwetu, tutagawia wenye Laikipia ambayo tunawajua wanaishi hapo.
Viongozi hao wameitaka serikali kuingilia kati, huku wakionya kuwa mivutano kama hii inaweza kuchochea migogoro ya mpaka na kudhoofisha ujirani mwema uliopo kati ya jamii zote mbili. Sharon Nkonge, Runinga Citizen, Kaunti ya Laikipia.
Kutoka kaunti